Inasemekana wenyeji waliamka usiku wa manane na kufumania kundi la wezi lililokuja ndani ya lori, ishara kwamba lipo tayari kusafirisha vuno lao. Wezi hao wanasemekana kutoroka kwa kutumia lori punde tu wakaazi kuamka. Mmoja wao hata hivyo alizidiwa nguvu na kupigwa hadi kufa na wenyeji hao waliojawa na ghadhabu. Kwingineko katika eneo la Gachonje, inadaiwa wezi walifika kijijini wakiwa na gari aina ya pickup ambapo walifanikiwa kuweka ng'ombe wawili na mbuzi mmoja kabla ya mmoja wao kuuawa kwa kupigwa na wenyeji, huku wengine wakifanikiwa kutoroka.
Usiku wa leo wa manane ilikuwa saa 7, nikasikia makelele, na hiyo makelele kutoka nje nasikia wameshika mwizi, kusikia ameshauawa tayari, alafu kumbe alikuwa na ng'ombe, na hii ng'ombe haijulikani ilitoka wapi, sio ya hii area. Sasa si tunaomba serikali yetu itusaidie hapa, wizi imeenea, imekuwa mingi.
Na katika tukio jingine, washukiwa wawili wanaosemekana kuiba ng'ombe mwenye thamani ya shilingi 55,000 walipigwa kitutu baada ya kupatikana wakimnadi katika soko la Kamukunywa, eneo bunge la Kimilili.
Kwanza elocation yes.
Washukiwa hao wanasemekana kumwiba ng'ombe huyo kutoka kijiji cha Mautuma, eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, ila mmiliki alifanikiwa kuwapata sokoni kabla ya kumpiga bei.
Wakati wa kuanzia saa 6 mpaka saa 10 hivi hawa watu wao wakitembea na lori hii haiwashi tochi, haiwashi taa, inaenda tu hivyo. Sasa wizi umekuwa mwingi sana. Sasa sisi wananchi wa location tunaomba ya kwamba serikali itusaidie sana kwa upande wa ulinzi, sababu hawa watu huwa wakitembea wakati wa usiku.
Mmoja wa wezi hao aliuawa papo hapo huku mwenzake aliyeokolewa na polisi akiendelea kuuguza majeraha mabaya katika hospitali ya wilaya ya Kimilili. Irene Chumwa, KUTV.